Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa Arena Sport kwenye uchambuzi kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Rhino Rangers ambayo unategemewa kupiga siku ya leo Jumapili majira ya saa 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Yanga watakuwa wakimkaribisha Rhino Rangers kwenye mchezo huu wa leo katika kombe la FA, ambapo tunajua timu nyingi zimekuwa zikishiriki mashindano haya, lakini Yanga wamekuja kivingine zaidi kwenye huu msimu, kuanzia kikosi, ufundi mpaka mentality ya wachezaji pamoja na utashi na uamuzi walioamua kuchukua uongozi mzima wa klabu ya Yanga. Kocha mkuu Nasri Nabi ameweka wazi mahojiano yake na vyombo vya habari kwamba ni namna gani Yanga wamekuja kivingine tena kwenye mashindano haya ya FA kwa msimu huu 23-24, kwa maana wamesema ni kikosi ambacho kimekuwa kinaupata ushindi mfinyu au wanasema wana idadi ndogo sana ya magoli kwenye mashindano haya. Hivyo wameweka wazi ni namna gani wamekuja kivingine kusudi kuona ni namna gani wanaweza kuweka historia tena kwenye mashindano ya FA kwa msimu huu, kwa maana msimu uliopita waliweza kubeba vikombe vyote na sasa msimu huu wanataka wabebe vikombe vyote, licha ya kuwa EF ameharibu unbeaten yao. Mpaka sasa EF tu ndio ameweza kuharibu unbeaten ya Yanga katika mechi za NBC Premier League ambao ni ligi ya ndani tunayoshiriki sasa. Kupitia vyombo vya habari na kurasa za Instagram pamoja na Twitter, Yanga wameweka wazi ni namna gani wamepangilia kikosi kuanzia wachezaji mpaka benchi la ufundi, namna gani mentality yao ilivyo, lakini pia namna gani wamewaandaa wachezaji kusudi kuweza kukabiliana na mechi hii ya leo ambayo tunajua Yanga wanahitaji kuchukua pointi 3 kusudi waende mbele, maana jana tayari mtani wao amepata pointi 3 kwa ushindi wa goli 1. Na mpaka hapo naweza tukapitia kwa ufupi zaidi kikosi ambacho tunategemea kinaweza kikaanza siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1, ambapo line pia Yanga tunategemea katika first 11 tumuone Diarra akiwa golini, lakini pia upande wa mabeki tunategemea tumuone Jamani Juma, lakini pia na Romarisa wakiwa wanasaidiana kwa upande wa beki, huku bila kumwacha Banka, lakini pia Dickson Job tunategemea tumuone ndani ya kikosi, kwa maana tunajua formality na formation waliokuwepo nayo mpaka sasa ni wachezaji wa Yanga ambao wako kwenye mfumo tunaweza tukasema, au wako kwenye form ambayo kocha anaipenda, lakini pia ni morality na mentality ya mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu wamecheza michezo mingi, basi wana experience ya michezo mingi, na hivyo kuna nafasi kubwa ya wao kucheza vizuri zaidi ya wachezaji wengine ambao wamekuwa wakitokea sabu. Lakini pia nikimzungumzia upande wa Mudathir pamoja na Sure Boy, hawa wote ni wapenzi au tunasema ni watoto wa Azam, lakini sasa wako ndani ya Yanga. Tukizungumzia upande wa Mudathir Yahya pamoja na Sure Boy, basi tunaona wote ni uwezo wao wa kucheza mipira katikati ni mkubwa sana, na wame mechi tatu nyuma wameweza kubehave au wameweza kuperform juu ya kile kiwango ambacho teacher au utasema kocha mkuu alikuwa anakitaka. Kwa hiyo ukiangalia kumwanzisha Mudathir Yahya pamoja na Sure Boy inawapa nafasi kubwa Yanga hapo katikati kuweza kumiliki mipira mingi, lakini kuweza kupoza mashambulizi ya adui, lakini wao kupata mashambulizi mengi, kwa sababu ukiwa unaangalia Mudathir Yahya ni mtu ambaye ana uwezo wa kuona mbali, ana jicho fulani ambalo akimuona ya huyu mchezaji yuko kwa mbele, basi anaweza akatanguliza mpira na ikaleta madhara. Lakini Sure Boy ni mtu ambaye ana uwezo wa kupata mpira akaupoza, akamvuta wa kwanza, akamvuta wa pili na kuifanya timu pinzani kupata mushkil kwenye upande wa kuzuia. Lakini pia ukimweka Mayele pamoja na Morocco, hapo unakuwa unatengeneza nini rafiki yangu? Hii ni pasi au tunasema ni Morocco, tunajua ni mtu ambaye anakuwa na spidi zaidi, kwa hiyo itimizi mipira ya pembeni itakuwa na nguvu sana, lakini mitembeo ya Mayele na Morocco ni kama inaenda sawa. Mayele anakuwa anajua Morocco akiwa na mpira basi ataingiza pasi ndani ya box, inabidi nisimame wapi kusudi niweze kuingiza mpira ndani ya nyavu. Huku ukimweka Musonda na Faridi basi unakuwa umemaliza kazi, kwa sababu tunajua Faridi ni mchezaji ambaye hatumii nguvu nyingi, lakini ni akili nyingi kwenye kuzuia pamoja na kushambulia. Kwa hiyo Yanga wanapokuwa wanaandaa kikosi kama hiki wanakuwa na advantage kubwa ya kuweza kupata ushindi katika mechi ya leo dhidi ya Rhino Rangers, kwa sababu tutamkuta Metacha, Mwamnyeto, Shomari, Grayson Bangala, Aziz Ki, Abudu Kumbo, Clement Mzize pamoja na Mgushi. Hiyo ni baadhi ya changamoto au baadhi ya uchambuzi mdogo mdogo kupitia kuelekea mechi ya Yanga dhidi ya Coastal Union. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, usiache kubonyeza neno hilo kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja nasi, basi tunakwambia usiache kusubscribe. Until next time, bye bye.